Asilimia kubwa ni kama wanakuwa ndio wanaisha vile. Yaani hata kama wakienda kucheza sehemu nyingine wanaweza wakacheza labda msimu mmoja afu mwingine ndio shwa imepotea hiyo, jua imepotea. Kwa ni kama vile nao wanacho wako ka rekodi cha kujua timing ya kumwacha mchezaji. Mchezaji pekee ambaye mimi nina mashaka naye ni huyu tu, ni kwa sababu nimeona katika grafu yake ya miaka yote minne, yani unajua kuna ile grafu inaenda unaiona yule wa pale, lakini huyu unamuona ilikuwa inazidi kwenda hivi, and then hata understanding ya game nafikiri Fadu pia amekuja amempeleka next level nyingine. Hata ule uelewa tu wa game nini inachohitaji, ulikuwa unaona jinsi bado anaendelea ujue kudevelop jinsi anavyokuwa. Kwa ni sijui, yani kwa sasa hivi mimi nikimwangalia Mohamed Hussein, I'm not so sure kama ndio anaenda kudecline. Yani namuona bado kuna misimu mingine ambayo anaweza kaperform katika level ya juu, lakini asilimia kubwa wachezaji, kwa mfano Moses ambaye amemtaja timu, nafikiri kuna muda injuries zilianza kumuathiri kwamba sasa ilikuwa ni ngumu sasa kwenda kuperform katika level ile ile. Inawezekana ikawa kiashiria kimoja wapo. Nafikiri Abaleke, I'm not so sure kuhusu TP Mazembe, labda kulikuwa na nini, I'm not so sure kihivyo. Licha ya kwamba naungana na Hatim kwamba replacement zao sasa za Moses na Baleke, kuna muda ulikuwa sasa una wish hata basi ni bora Moses Phiri ambaye ni injured, ambaye akikupa hata 70% alikuwa bora pengine kuliko labda hata Job pamoja na Kublan. Hiyo ambayo naweza kuelewa. Lakini wachezaji wengi sana ambao Simba wanakuwa wanawaacha, ambao ni walikuwa wachezaji ambao wenye majina, unaona kabisa ndo walikuwa wanaenda kama kudecline. Mchezaji pekee ambaye mimi nina mashaka naye ni huyu Mohamed Hussein, kwa sababu kila nikimwangalia sioni ishara ya kwamba ndo anaenda chini, yani namuona bado kuna namna ambavyo anaweza akafanya nao. Huwezi kubishana na mfuko wa mtu. Nafikiri eventually hapo mimi ndo ambapo nitapoweka nukta. Siwezi kubishana na mfuko wa Simba. Yaani kuambia bwana Simba nyinyi ilikuwa ni lazima mbaki naye, watakwambia Ambangile we unajua akaunti yetu, unajua mzigo wetu. Kwa hiyo hiyo wakisema wameshindwana kiuchumi, fair play kwangu mimi, anyosha mikono juu.
Unajua tatizo George lilipo, kwanza mi naamini wafanyakazi kwenye taasisi yoyote wana mtindo wa kuadapt mazingira ya taasisi yao. Alichokiandika Ahmed Ally siwezi kusema kwamba ametumwa na uongozi wake ama ndo statement ya klabu yake, lakini hadi yeye anaandika hivyo, anajua juu yake kuna viongozi gani. Na mimi tu hata sitaki anijibu yeye, lakini kwa ninavyoiona Simba na uongozi wake wao, naamini wanaweza kubariki ile statement ya Ahmed Ally. Wanachokosea Simba sasa kwenye hii issue ya Mohamed Hussein, of course, yani kila mtu timu inapomaliza msimu na inapoenda kuanza msimu wanakuwa na bajeti zao, na huwa wanatutangazia hata wao kwamba bajeti yetu kwenye usajili ni hii, mishahara ni hii. Kwa hiyo hauwezi kuvuka hapo kama unaona haulazimiki. Kwa hiyo kwenye issue ya kifedha, issue ya bajeti hizi za kifedha, kila mtu anakubali. Lakini watu wanapopata hasira, na mimi ninapopata hasira kiasi fulani, ni kutaka kushawishi kwamba issue sio fedha, issue ni kwamba huyu ashaanza kushuka, umri umeenda, ni timing sahihi.
Yeah.
Tunajua hata ilivyokuwa kwa Boko tulimng'ang'ania, alafu ilivyokuwa. Hii ni scenario tofauti. Huyu ni mchezaji ambaye anaweza kuwa kwenye kikosi bora cha msimu.
Tofauti.
Huyu ni mchezaji ambaye mimi ninapokataa kwamba Mohamed Hussein kuna saini ya kushuka kwake, mchezaji ambaye umri umeenda, anaanza kushuka nguvu. Mwangalie anavyoanza msimu na anavyomaliza.
Yeah.
Anavyoanza anaweza akaanza na level fulani ya energy ambayo ipo juu. Kadri ambavyo msimu unaenda, energy inashuka. Kuna kipindi squad nzima ya Simba ilichoka, fatigue ilikuwa kubwa kwao. Kocha akawa anaongea, manager wa timu anaongea, lakini mwangalie Mohamed Hussein alivyomaliza ligi. Mechi ya mwisho dhidi ya Young Africans, kuna mchezaji gani kwenye kikosi cha Simba ambaye aliperform kwenye level ambayo aliperform Mohamed Hussein kwenye mechi ya mwisho ya ligi?
Yeah.
Pale ndio ulitakiwa uone mchezaji ambaye energy inashuka, umri umeenda, achoke kwenye mechi ya mwisho. Lakini hakuna mchezaji ambaye aliperform kwenye level ambayo aliperform Mohamed Hussein kwenye mechi ya mwisho. Kwa hiyo hizi siasa zingine sijui ni kwamba wana take advantage pia na aina ya mashabiki waliokuwa nao, lakini wanatakiwa kutambua kwamba sio kila mshabiki anapenda propaganda. Kuna mashabiki ambao wanajielewa na wanataka kuona sababu ambazo zinafanya waachane na wachezaji wao muhimu za msingi.
Sababu za msingi.
Huwezi tu kusema huyu tulishaona, sijui kama sio kweli. Lazima wa appreciate. Kwa hiyo sisemi kwamba ni moja kwa moja kwa uongozi, lakini kwa ninavyouona uongozi wa Simba, hichi alichokiandika Ahmed Ally, naamini yani
Unahisi Suluhu alioandika Ahmed Ally ni kwamba Pengine itokee perform vibaya ndio inaweza ikatiki ile.
Yani itokee msimu ujao lakini ngumu aise, kile chuma
Yani na nyie mnaliona mimi bwana sioni bwana.
Na mimi kwa kurudi pale pale kwenye issue ya Moses pale, unajua kuna muda aliumia akarudi akawa fiti, akawa anakula benchi. Na hata kwenye nyakati ambazo Baleke pengine alikuwa hapatikani, bado kulikuwa kuna changamoto kwenye yeye kupata nafasi akiwa fiti. Yaani unajua aliondoka akiwa benchi kakaa muda mrefu sana. Lakini pia nilikuwa nataka kusemaje? Nishakikumbuka. Unajua pia mashabiki, ili swala la Simba kuachana na wachezaji ambao mi naamini wana uwezo mkubwa, wasilipokee kwa shangwe kubwa sana, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto ya viongozi kuleta wachezaji ambao wana quality kwenye timu. Kwa hiyo angali unao watu ambao unaona kabisa ni mainstay, wanapatikana, wana perform. Kwa uongozi uliopo, watu wasiwe wepesi sana kurukia treni kushabikia ama kuunga mkono tu wachezaji wa design kama hizi za kina Shabalala kuachwa, kwa sababu tumeshaona wanaondoka wachezaji kwa nyakati tofauti tofauti ndani ya Simba ambao walikuwa wana kitu wanaweza kukiongeza, alafu wanaoletwa sasa. Kwa
Kwa jinsi wanafikiria on top of your head sasa hivi haraka haraka tu kwenye kichwa chako, ni wachezaji wangapi ambao Simba wamewaacha ambao walikuwa katika kiwango afu unasema ah, please, huyu hakupaswa kuacha?
yani George, sisi sote tunajua, mimi na wewe, unajua mchezaji anapoenda kwenye timu nyingine ni kama ambavyo anajiunga na timu zetu sisi hapa. Anaweza akatoka mtu akiwa mzuri kwao akaja sehemu kama hii akashindwa kuperform, lakini yupo mchezaji ambaye pia anaweza akatoka sehemu akiwa hayuko appreciated, labda kiwango chake ni cha kawaida, lakini ghafla akaenda timu nyingine akafanyaje, akaperform. Kwa hiyo kuna muda pia mchezaji kutoka sehemu moja kwenda kwenye downfall kwenye klabu inayofuata inaweza ikachangiwa na mazingira ya timu, labda system iliyopo.
Tena tu na huko alipoenda amekuwa downfall, yaani unamwangalia tu pale alipokuwa Simba, yani kwamba unaona huyu Simba wanamruhusu kuondoka afu unasema aya, hapa hapana.
chuma hichi.
Yani kama hivi tunavyo discuss kuhusu Mohamed Hussein. Niambia ni apart from Mohamed Hussein, pengine na kipindi kile walivyowauza Chama na Miquissone.
Sasa kipengele usema wamewaacha, maana ile ni biashara ya lazima.
Chama na Miquissone wale ile biashara, yes, kwa ambao wameachwa kabisa, kwamba unasema ah, hapa ise Simba hapo wanaacha chuma hapa.
Yani kitu ambacho nina uhakika nacho, George, wachezaji ambao nimetoka kuwataja ambao niliamini wameachwa kimakosa na Simba wangeendelea kuwepo, wangeongeza kitu kikubwa kuliko waliokuwepo kwa wakati huu, kuliko walioletwa pamoja na Mohamed Hussein.
Umemtaja Baleke, umemtaja Phiri, sio? Mohamed Hussein.
Wangeongeza kitu kuliko
Mohamed Hussein hapo tuko wote sawa, yani hapo tuko wote sawa.
Ametaja wawili hao, Baleke na Moses Phiri.
Yeah. Nawaangalia hao wawili alafu nasema ndo tunarudi pale pale kwenye issue kwamba una replace na nani. Hiyo ndio ambayo inaenda kukufanya kuonekana at least wale walikuwa bora sana kuliko ambao wale ambao baadaye waliletwa. Lakini kwa mfano kwenye issue ya Mohamed Hussein, you need a serious serious left back. Kwenye issue kwa mfano ya Baleke na Moses, mi actually nafikiri watu wanaweza wakachukua hata clip, wanajua kwa nilivyokuwa namzungumzia nani, Moses. Moses, I'm a big fan, ni shabiki mkubwa sana mimi wa Moses kwa sababu goal catalog, yani aina ya magoli ambayo anaweza akakupa yoyote yale ndani ya penalty box, kichwa mzuri, licha ya kwamba kimo chake sio mrefu, two footed, miguu yote miwili, na moja silaha yake kubwa ambayo mimi nilikuwa shabiki wake mkubwa, alikuwa hahitaji kupikiwa, anaweza akamanufacture goli yeye mwenyewe. Mwache 1v1, anaweza akamtikisa beki yoyote na bado akafunga. That's a brilliant footballer. Lakini kuna muda ambao ilifika ile injury yake, hata baadaye akatarudi unamuona kama bado hajahiti ile level ambayo aliacha.
Na nyie mnazungumza tu injury, yule bwana amekutana na mengi. Sio injury tu, hata psychologically hakuwa vizuri.
Amekutana na mengi, lakini kwangu mimi naongea ile level ya mchezaji ambaye unaangalia afu unasema ukitaka kureplace huyu mchezaji unahitaji a serious footballer katika nafasi yake.
Yaani alikuwa na purukushani na uongozi pia.
Na sisemi hakuna better left back barani Afrika, wako wengi tu, lakini kuwapata maana yake ndo tunaenda kusema inabidi umpate ambaye yule kama vile watu walikuwa wamjui, alafu anakuja kitu anachokifanya unasema hii sasa nondo. Lakini haraka haraka kwenye kichwa chako unaangalia alafu unasema this guy kwa miaka 11 ile nafasi amewahi kusurrender mara mbili alafu akairudisha, and then performance yake unaiona tu shwa shwa, yani unaiona jinsi inavyokuwa. Kwa mtu ambaye anakupa level ya performance mara kwa mara, msimu kwa msimu, kwa miaka almost 11, that's not a joke kabisa. Kwa ili kureplace mtu kama yule inabidi uwe very careful, uwe very smart kupata mchezaji ambaye atakuja anaweza akaja mchezaji akaperform ule msimu wake wa kwanza and then wa pili afu ukaanza kuona Mbona afu watatu tena ukaanza kusema ngoja tulete mtu mwingine, ngoja tulete mtu mwingine. Kwa inawezekana ndani labda hopefully isiwe hivyo ndani ya Simba. Isije ikawa kwamba unaleta mtu msimu wa kwanza ka perform vizuri amazing, unasema ah, tushamsahau Shaba. And then msimu wa pili inabidi ulete mtu mwingine. Kwa hiyo utakuwa wewe kila baada ya msimu, kila baada ya misimu miwili unaleta mwingine mwingine, na wakati ulikuwa na mtu ndani ya miaka 11 akufikia, yani yeye alikuwa anakufikirisha kwamba mletee backup wa kumsaidia, sio wa kwenda kuchukua ile nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana perform kwa level ya namna hiyo kwa miaka yote hiyo, huyo ndo mimi inanifanya yani ni mchezaji pekee ambaye Simba saizi wanaachana naye ambaye inanifanya sasa nataka kumuona beki mpya wa kushoto, kwa sababu inabidi awe a serious footballer. Kwa sababu
Mwingine ambaye ameachana naye anaweza akakuachia hilo swali, Ngoma
Fabrice
Fabrice.
Fabrice, yeah.
nafikiri alikuwa na decline kwangu mimi personally, na ndio maana angalia hata muundo wa Fadlu ulivyokuwa, kwamba vyovyote itakavyokuwa lazima Kagoma awe peke yake. Ukitaka kujua Ngoma alikuwa na decline, mwangalie Ngoma wa Raja na alipokuwa Kongo jinsi alivyokuwa, che powerful box to box. Mwangalie wakati yuko Simba off the ball, timu haina mpira. Mwangalie Ngoma, timu haina mpira, mtu akiwa anakatiza pembeni yake ana struggle. Kwa unaona ni ana decline. Licha kitu ambacho alikuwa nacho bado ile passing ability ile, kiukweli inabidi uipate sehemu, sijui utaipatia wapi passing ability yake, lakini bila mpira ulikuwa unamuona physically ana decline kabisa, kwamba huyu unamuona anaenda na yoyo, maana kama vile ilivyokuwa Saido. Saido unamuona physical ya decline, lakini akiwa na mpira quality yake unaiona. Kwa hiyo huwezi tu ukaendelea tu hivyo hivyo, kwa sababu mchezaji inabidi uthamini vitu vyote viwili, technical level na athleticism, vyote inabidi awe navyo. Kimoja kikipungua, utaona tu kuna sehemu unaanza kuona magepu yanaanza kutokea. Lakini nafikiri kwangu mimi mtu akinitajia kama kuna mwingine zaidi ya Mohamed Hussein, I'm not so sure. Nafikiri wachezaji wengi ambao Simba wamewaacha katika